Kuomba jinsi ikupasavyo, ikiwa ndiyo sehemu ya tatu. Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu hapa ndipo kuna matiru za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilikuwa nimezungumzia kuhusiana na jina la Yesu kwenye sehemu ambayo imepita, na kuna maandiko yanasema ya kwamba atakayeliitia jina la Yesu ataokoka. Hapa maandiko hayasemi kwamba atakayeomba ama atakayefunga ama atakayetumia kitambaa, lakini atakayeliitia jina la Bwana, jina la Yesu ataokoka. Kitabu cha Romans 10:13, lakini pia Acts 2:21. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii sehemu nataka nikufundishe kanuni nyingine ambayo unafaa kuitumia ili uombe kwa jinsi ikupasavyo. Na hii kanuni inapatikana kwenye sala ya Bwana. Yesu alipokuwa hapa duniani, wanafunzi wake wakamwambia, tufundishe kuomba kama vile Yohana alipowafundisha wanafunzi wake. Yesu akawaambia, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukiangalia sala la Bwana utaliona limegawanywa katika sehemu kuu mbili. Our Father who is in heaven, honored be your name, may your kingdom come, may your will be done on earth just as in heaven. Sasa hapo ni sehemu ya kwanza ambapo unashughulikia mbingu, unashughulikia ufalme wa mbinguni. Lakini sehemu ya pili inasema give us. Watu wengi wanaanzanga na give us, wanaanza kuitisha mahitaji yao kabla hawajashughulika na ufalme wa mbinguni. Na hapo ndio kuna changamoto. Ndio sababu unaona kwamba maombi ya watu wengi hayana majibu. Lazima ujifundishe kushughulika na ufalme wa mbingu kwanza, ama ufalme wa anga, ama ufalme wa ulimwengu wa kiroho kwanza, kabla haujaanza kuitisha kile ambacho unakihitaji. Watu wengi utashangaa kwamba mtu amerauka asubuhi, amechelewa kwenda kazi, anasema Mungu nifanyie hivi, nifanyie hivi, lakini sasa haujashughulika na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupeleke kwenye safari, nisikize kwa makini. Ile neno Baba yetu uliye mbinguni, ina maana ukianza maombi yako lazima uanze kujenga uhusiano na baba yako aliye mbinguni kwanza. Lakini pia inasema jina lako litukuzwe. Nimefundisha kuhusiana na jina la Yesu Kristo, vile ambavyo unafaa kuhusiana na jina la Yesu Kristo. Lakini hapa Biblia inasema jina lako litukuzwe. Kwa hivyo ina maana kwamba ili ukuwe na uhusiano wa karibu na Mungu, unaanza na kumsifia Bwana kulingana na mambo yale ambayo amekutendea huko nyuma. Mambo yale ambayo umetumia jina la Yesu ukaona kwamba amekutendea, si tu yale ambayo unayaonaga kwenye Biblia ati kwamba Musa alifanya hivi, Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapana, lakini yale ambayo wewe kama wewe Mungu amekufanyia, unaanza pale, unaanza kumsifia Bwana kuhusiana na mambo hayo. Unamwambia Mungu ni asante kwa sababu wewe ndio ulinisaidia nikaingia kwenye ndoa, nikapata biashara, nikafanya hiki, kulingana na kile ambacho Mungu alikufanyia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako uje. Sasa hapo ndio kuna changamoto ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla haujaitisha chochote, lazima umake sure kwamba umeungana na ufalme wa mbinguni kwanza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ufalme wako uje, lakini ndio ujiunganishe na ufalme wa mbinguni, kuna vitu ambavyo unafaa kujifundisha kwamba kuna kuanga na mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, lakini pia mbingu ya tatu. Paulo kwenye kile kitabu cha Wakorinto anasema kwamba namjua mtu aliyeenda mpaka mbingu ya tatu, na hapo ndio Paulo alienda kupotezea macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbingu ya kwanza ni gani? Mbingu ya kwanza ni hii ambayo ni pale ambapo wanadamu wanaishi. Hii mbingu ya bluu ambayo ukiangalia unaiona ndio mbingu ya kwanza, mbingu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue vile ambavyo utatoka kutoka kwa mbingu ya wanadamu kwanza, ili uanze safari ya kujiunganisha na mbingu ya tatu ama katika ufalme wa mbinguni. Sasa utafanya jambo hilo kwa nini? Jambo la kwanza, kuna maandiko kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 10 na mstari mlango wa 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Hapo mbele nasema kwamba tukiangusha kila mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Kwenye mbingu ya wanadamu hapa kuna kitu kinaitwa mawazo.
Unawaza kwamba haujalipa school fee, unawaza kwamba biashara yako haiendi vizuri, unawaza kwanza kwamba ndoa yako iko sawa. Huu ni ulimwengu wa wanadamu. Lazima ujifundishe kutiisha kila fikra katika huu ulimwengu katika hii mbingu ya wanadamu kwanza. Unatiisha fikra zako kwanza, zinamtii Kristo. Hiyo ni safari ya kwanza. Lakini safari ya pili ni pale ambapo utakuja kujua kwamba kuna mbingu ya pili, mahali ambapo kuna kaa wakuu wa anga. Danieli akaomba siku 21, lakini ile siku ya kwanza maombi, majibu yalikuwa yameachiwa, lakini mkuu wa anga ya Uajemi akawa amekamata majibu yake. Kwani yule mkuu wa anga alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa kwenye mbingu ya pili. Kwenye mbingu ya pili, hapo ndio mashetani wanakaanga ili kukamata maombi ya mtu na kukamata majibu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema inatupasa tuombe bila kukata tamaa, bila kuacha. Kwenye kile kitabu cha kuna kwenye kile kitabu cha kuna maandiko yanasemanga kwamba I think in Luke 18:1 kama sikosei, lakini kama sio hapo utaangalia kwa wakati wako. Maandiko yanasema kwamba inatupasa tuombe bila kukata tamaa. Danieli akajua kwamba kama nikikatia tamaa hili jambo, si eti kwamba jibu alipo. Jibu lipo, lakini kwenye anga ya pili wamekataa na jibu kabisa, wamekamata jibu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama mwanadamu lazima uhakikishe kwamba umekabiliana na mbingu ya pili kiasi kwamba wakuu wa anga utapigana nao mpaka waachie jibu yako. Yale mashetani ambao yanajua kile ambacho unakiombea yata make sure kwamba yanakamata hicho kitu ili usikipate. Ndio maana maandiko yanasema inatupasa tuombe bila kukata tamaa. Level ya kwanza Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini level ya pili Yesu anatuambia kwamba ombeni, inatupasa tuombe bila kukata tamaa. Watoto wa kiroho wanafaa waombe wapewe, lakini mtu aliyekomaa kiroho anafaa kuomba bila kukata tamaa, maana kuna vitu zingine majibu si eti kwamba hayapo, yapo tu, lakini umeyakosa kwa sababu umekata tamaa. Kama Danieli angekata tamaa aache kufunga na kuomba, ujue kwamba majibu yake angekosa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi majibu yalikuwapo, lakini katika anga kulikuwa na mkuu wa anga ambaye alikuwa anazuilia majibu yake. Sasa hiyo ni mbingu ya ngapi? Hiyo ni mbingu ya pili, ambayo ni mbingu ambao mashetani wako pale ili kukamata majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mbingu ya tatu ambapo Paulo kwenye kitabu cha Korintho anasema ya kwamba namjua mtu alikuwa ndani ya roho sijui, alikuwa nje ya roho sijui, lakini Bwana anajua yule mtu alienda mpaka mbingu ya tatu. Huyu ni Paulo anajizungumzia pale. Anasema alifanikiwa kwenda mpaka mbingu ya tatu, mahali ambapo alienda kupotezea macho yake akawa haoni, lakini akasikia sauti ya Yesu akimuuliza, kwa nini unanitesa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye hii mbingu ya tatu, ili upate kufanikiwa na kupata kile ambacho unahitaji, lazima uwe na funguo sahihi. Ndio maana maandiko ama Petro anaambiwa nitakupa funguo za ufalme. Ufalme wa mbinguni umetengenezwa na funguo, umetengenezwa na malango ambayo chochote unakihitaji kiko katika mlango fulani, ambao ule mlango lazima ufungue, uwe na kifunguo sahihi ndio uingie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, lazima ujue haki zako kama mtu uliyeokoka. Ndio maana maandiko yanasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki zake. Watu wengi wanatafuta ufalme wa Mungu lakini hawajui kutafuta haki zao. Ni haki yangu kupona, ni haki yangu kupata hiki, ni haki yangu kuwa na hiki. Lazima ukiwa katika ufalme ama katika mbingu ya tatu ujue haki zako ni gani, ndio umiliki kile ambacho unatakiwa kuwa nacho. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo kwenye sala ya Bwana tunaposema kwamba ufalme wako uje, hapa ndipo sasa unajiunganisha na mbingu ya tatu, unajiunganisha na anga ya tatu, unajiunganisha na ulimwengu wa kiroho. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi 91 and verse 1 maandiko yanasema ya kwamba those who dwell in the secret place of God they shall abide under the shadow of Almighty. Watu wengi wako kwenye chumba cha siri, lakini hawako katika ulimwengu wa kiroho. Utashangaa kwamba mtu anaingia kwenye chumba cha siri kuomba, lakini yule mtu kwa sababu ya fahamu zake, kwa sababu ya mashetani amezuia anga yake kabisa, yule mtu bado ako katika ulimwengu ambao tunaishi, hajaingia kwenye mbingu, hajaunganishwa na mbingu, hajaunganishwa na ufalme wa Mungu. Ndio maana ile neno ufalme wa Mungu huje, hiyo neno unafaa uliangalie vizuri, uone kwamba Ufalme wa Mungu umeunganika nao. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata. Amen.